Hi everyone, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania. Karibu niweze kuwapakulia yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini tarehe 23. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, kuna picha ambazo zimekuwa zikisagaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka serikali ya Kenya Kwanza wakiwa wanagawa chakula cha msaada upande wa Sugoi nyumbani kwake William Samoei Arap Ruto. In fact, zaidi ya watu elfu ngapi? 10,000 waliweza kujaa katika boma lake William Samoei Arap Ruto kuweza kupata chakula. Na hawa ni wale watu ambao kipindi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa wanaandamana hapa nchini, walikuwa wanasema kwamba wao wanataka kuandamana mashambani, wao hawataki kuandamana barabarani. Karibu nikupashe mengi tena zaidi. Ninataka tuweze kuangalia picha hizi kwa undani. Ninataka niweze kukuchorea picha hii, niweze kukuchorea taswira hii kwa undani, nikuelezee kile ambacho William Samoei Arap Ruto aliweza kukisema upande wa Sugoi akiwa anawachochea wananchi. Na nielewa, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription. Ukipiga subscription, tafadhali bonyeza kengele, like video, alafu ishare kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kujua kila ambacho kimeweza kujiri hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 unaweza ukatuambia, kama uko nje ya taifa la Kenya tuambie. Vile vile msimu huu wa Krismasi, tafadhali kama uko na uwezo wa kushare na jirani yako yule mwenye hana chakula, unaweza ukashare naye, hata unaweza kumpea mfuko moja wa unga wa paketi wa unga wa mandazi, angalau na yeye aweze kuwapikia watoto wake. Ikiwa na wewe mtazamaji wangu unataka kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kutupea hata sisi Christmas kidogo, unaweza ukatusukumia kutoka kwa nambari ambayo nataka kuweza kuichezesha hapo mbeleni. William Ruto siku ya Ijumaa alikuwa upande wa Sugoi kuweza kugawa chakula, na kugawa chakula sio hatua mbaya, lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ama watu wengi ni kwamba watu zaidi ya 10,000 waliweza kujaa kwenye boma lake, na watu wale walianza kufika kwenye boma lake kuanzia majira ya saa 10 asubuhi kuamkia siku ya Ijumaa, ishara kwamba watu hao walikuja kupanga laini angalau waweze kupata kitu kidogo. William Ruto ameweza kumaskinisha Wakenya, ameweza kuwafanya Wakenya wamekuwa maskini. Iwapo taifa hili la Kenya, aswa watu kutoka upande wa Sugoi, kama wangekuwa wanajiweza, haungewapata wakiwa wamepanga mlolongo katika boma la mtu zaidi ya watu 10,000 kuweza kupokea chakula cha msaada. Hapana. Iwapo William Samoei Arap Ruto angefanya maisha hapa nchini kuweza kuwa rahisi, ambapo unakuta kwamba Mkenya hata akifanya kazi yake bila kukatwa high taxes, unakuta kwamba yuko capable kuweza kununua kaunga kake, hangeenda kupanga laini kama hizo ambazo unaona watu wameweza kupanga laini, wengine hata wanaweza wakakanyagana. Unajua cha kushangaza ni moja, hizi picha ambazo unaziona kwenye mitandao ya kijamii hazijaweza kutolewa na page ya William Samoei Arap Ruto. Upande wa Facebook hajaweza kutundika, upande wa Twitter hajaweza kutundika. Ni kwa nini mtazamaji wangu? Ni kwa sababu hataki kuexpose kuelekea kwa rubaa za kimataifa kwamba katika taifa lake la Kenya watu ni maskini hoe hai, mpaka wanaenda kupanga laini katika boma la mtu kupokea unga mfuko moja wa nini, wa mandazi pamoja na kamchele. Na unajua, wacha nikuambie mtazamaji wangu, hii ni furaha ya wanasiasa kipindi ambapo wanaona kwamba Wakenya ni maskini, wanaenda kupokea chakula cha msaada kipindi ambapo wanagawa. Hiyo ndio furaha yao, kwa sababu Iwapo mtazamaji wangu wataweza kuwaundia uchumi ukae sawa, mupate kazi ambayo mnapokea mshahara sawa, hautaenda kupanga laini kwao ili uweze kupokea kile chakula ambacho wanapeana, na wataona vibaya kipindi ambapo maybe mnajiweza kidogo kuweza kujinunulia chakula. Na iwapo wataweza kuitisha mkutano, ukute wewe unajiweza, Wakenya muweze kususia kwenda kwa ule mkutano wao, wataona vibaya. Na unajua, acha nikwambie, hii ni njia moja. Sasa amekuja kuwadanganya Wakenya upande wa Sugoi kuwapea chakula. Baada ya mwaka mmoja mzima kuanzia Januari mpaka Disemba hajawahi kanyaga kule kuweza kuwachukulia maendeleo, hajawahi kanyaga kule kuweza kuwapunguzia karo. Lakini sasa hivi amechukua chakula, amechukua kaunga kapaketi ili kuweza kuwadanganya, na watu wanafurahia, na watu wakifurahia wanamsifu. Unajua, acha nikwambie, Mkenya kwa chakula, kwanza chakula peke yake kinaweza kikafanya uweze kusifiwa hata kama ulikuwa mbaya. Sasa ameweza kuwapea chakula na sasa hivi anaonekana ni mtu mzuri, lakini Januari mpaka Disemba hajawahi onekana pale aweze kuwapea, maybe aweze kuwajengea shule ambayo itakuwa inastiri wanafunzi, aweze kuajiri watu kwa kazi. Lakini sasa hivi ni kachakula ambacho ameweza kuchukua pale na anawadanganya. Na unajua, acha nikuambie, penye Wakenya tunakosea ni pale ambapo viongozi wanaenda wanatusahau, alafu wanatuletea kachakula, na katika ile harakati ya kutupea kachakula wanataka tuweze kuwasifu. Jinsi ambavyo umeona wengine wanafurahia bwana, wanamkaribisha nyumbani. Na unajua kwamba hawa ni wale watu ambao wamekuwa wakisema kwamba barabara zimeharibika, chakula kimeweza kupanda, kazi hamuna hapa nchini, taxes zimekuwa juu, lakini kutokana na chakula, mfuko moja wa unga pamoja na mchele mfuko moja, wameweza kumsifu tena. Hii ni kuhonga wananchi. Alafu swali lingine mtazamaji wangu ambalo limeweza kuibuka, je, hizi pesa ambazo William Samoei Arap Ruto anatumia kuweza kununua vyakula kama hivi ambavyo umeweza kuona hapo, mifuko maelfu ya mifuko ya chakula, ambapo watu zaidi ya 10,000 waliweza kufika katika boma lake la Sugoi kuweza kupokea chakula. Watu wanauliza, hizi pesa ambazo anatumia, je, ni pesa zake? Pili, je, ni pesa za mlipa ushuru ndizo anatumia kuweza kuwafurahisha watu wa kijiji chake ndiposa aweze kupendwa? Watu wanauliza, je, William Samoei Ruto atakuja kufanyiwa lini auditing iwapo anatumia pesa za mlipa ushuru kuweza kugawa chakula kama hichi? Hichi kitu kimeweza kunikumbusha mnamo siku ya Ijumaa mapema kabisa tarehe 22, aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, waziri wa utalii, Bwana Najib Balala aliweza kutiwa mbaroni. Kwa sababu gani? Aliweza kutumiwa mbaroni kwa kile ambacho serikali inasema kwamba Bwana Najib Balala aliweza kutumia pesa za mlipa ushuru vibaya kipindi ambapo alikuwa kwenye uongozi wa tourism kwa kuweza kujenga utalii college, ambapo serikali inasema kwamba aliweza kutumia zaidi ya bilioni 8.1 vibaya kwa kuweza kujenga college ya utalii. Sasa Wakenya wanauliza, kama Najib Balala ameweza kuulizwa haya, je, itafika lini William Samoei Ruto ataweza kufanyiwa auditing kuhusiana na hizi pesa za mlipa ushuru ambazo anatumia kuweza kununua chakula na kuweza kugawa chakula hichi kuelekea upande wa Sugoi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo Wakenya wanauliza, amekimbia kwao nyumbani kuweza kuwapea chakula na yeye ni rais wa Wakenya wote. Ataenda lini Kisumu aenda awapee chakula cha msaada? Ataenda lini Kisii awapee chakula cha msaada? Ataenda lini Turkana aweze kuwapea chakula cha msaada? And by the way, kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni hichi. Upande wa Sugoi, at least tunaweza tukasema kwamba wale watu hawakuweza kuandamana kwa sababu wao walikuwa wanasema kwamba gharama ya maisha haiwalemei. Wao walikuwa wanasema kwamba wanaelekea shambani, kumaanisha walilima kidogo, wako na tumaini tudogo kwa store.
Hata ikue gorogoro 10, 15 kwa store. Sasa swali ambalo najiuliza, kama hapa ni Sugoi, mahala ambapo maybe watu walikuwa wanaenda shambani kupanda vyakula, watu wamejaa hivi kwenye boma ya William Samoei Ruto kupokea chakula. What about Turkana, penye ni semi arid, penye hakuna mvua, ni jua kuanzia Januari mpaka Disemba. Ruto ataenda lini kule kuweza kuwapea chakula na wao chakula cha msaada? Ni Wakenya wameweza kuuliza na mimi nimeweza kukuuliza. Bwana Ruto ataweza kuelekea lini katika ile sehemu ya semi arid areas Marsabit na wao kuweza kuwapea chakula cha msaada kama hii unga, mchele, mafuta ya kupikia, kama hii jinsi ambavyo watu wanafurahia upande wa Sugoi, kwa sababu wanasema kwamba yeye ni rais wa watu wote hapa nchini. Na kipindi hicho hicho kitu ambacho kinawashangaza Wakenya, mwaka mmoja baadaye amemaliza mwaka mmoja na zaidi ya miezi 3 uongozini, baada anazidi kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba aliweza kumwachia uchumi ambao umeharibika. Unaona jinsi ambavyo anawadanganya watu wa Sugoi. Sasa anataka kuwaambia kwamba nimeenda mwaka mzima sijarudi hapa, lakini nimerudi na kachakula niweze kuwapea. Kitu ambacho kiliweza kufanya sijarudi hapa niweze kuwaletea maendeleo, kuweza kuwaundia barabara, kuweza kuwaundia hospitali ni kwamba nilirithi uongozi ambao ulikuwa umeharibika, economy ambayo ilikuwa imeharibika. Unaona jinsi ambavyo nawadanganya? Sijadanganya. Hii ni taarifa ambayo iliweza kutolewa na NTV hapa nchini. Zinasema kwamba Uhuru left coffers empty, Ruto says at Christmas lunch in Sugoi. Nimedanganya? Sijadanganya. Sikiliza. President William Samoei Ruto on Friday attacked his predecessor Uhuru Kenyatta, saying he left him with empty coffers, likening it to an empty granary so bad that even rats had abandoned it. Unasikia jinsi ambavyo anachomea Uhuru Kenyatta upande wa Sugoi. Anasema eti kwamba aliweza kumwachia empty store, gala la kuhifadhi chakula aliweza kumwachia likiwa empty, mpaka hata kitu ambacho kinaitwa panya wanaweza wakakufa iwapo watawekwa kule ndani. He spoke during a Christmas lunch with residents of Sugoi County at his Sugoi home. Oh, at Uasin Gishu County, not Sugoi. Uasin Gishu County at his Sugoi home. In his 15 months in office, 15 months in office, President Ruto said he had won the confidence of investors to revive the country's economy and improve livelihoods. Unasikia, wacha nikwambie. Anyway, wacha nimnukuu venye alisema, you know what the Rege and the BBI team did to our economy. When I took over, there was nothing in the granary. Even rats had fled. I have since managed to convince our development partners to revamp it, despite criticism from my opponents. Yani, wacha nikwambie, William Samoei Ruto yuko kwenye campaign mood. Sasa hivi ni rais, lakini unasikia anasema kwamba my opponents. Unajua opponents ni wale watu ambao mnabishana maybe kutoka kwa kinyang'anyiro cha urais, kinyang'anyiro cha ubunge. Lakini sasa yeye anatuambia kwamba from my opponents, meaning bado yeye ako kwenye campaign mode, hajamaliza kampeni. So katika taifa la Kenya tunapiga kampeni hata kama bado tumeweza kumaliza uchaguzi. Umesikia akituambia kwamba aliweza kupata store ikiwa empty. Anadanganya watu wa Sugoi eti kwamba ameshaunda uchumi na ndio maana ameweza kuleta investors waweze kuunda uchumi wa Kenya sasa hivi waweze kufungua biashara. Lakini ndio nimeweza kukuambia kwamba Wakenya wakipewanga kachakula kadogo huwa wanadanganyika. Mimi kitu ambacho ningewaomba Wakenya wa Sugoi, huyu mtu si wa maana, fanya aje? Pokea hicho chakula, lakini angalia jinsi ambavyo anawadanganya. Tangu Januari mpaka Disemba hajaonekana kuwapea maendeleo, lakini sasa hivi amerudi kuwapea kachakula. Nyinyi ni watu wa maana kweli? Anawaona nyinyi kama watu wa maana? Hapana. Alafu anaenda kupeana handouts, kupeana tuvyakula tudogo, kisha anaanza kuchomea viongozi wa Azimio. Na tunajua kwamba viongozi wa Azimio wao wana act kama watchdog ya Mkenya, yaani wanapiga serikali msasa. Sasa acha nikuulize Maina, Raila Odinga anaweza akanyamaza kipindi ambapo anaona hii serikali si serikali nzuri, haiwezi kumsaidia Mkenya. Raila anaweza akanyamaza akiwa ameona kwamba hii serikali imeweza kutumia pesa za Mkenya vibaya. Hawezi akanyamaza, lazima apige ukimi. Unaniona, lazima apige ukimi. Mfano, uliweza kuona walileta housing levy ambayo Mkenya anakatwa taxes. Kipindi ambapo Mkenya anakatwa taxes, Mkenya hajui iwapo hizi pesa zitakuja kutumika kivipi kujenga hizi nyumba. Na furthermore, mahakama iliweza kusema kwamba it's unconstitutional kukata Mkenya pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Sasa kitu hichi kimefanya William Samoei Ruto kwenda Sugoi, kwenda kusomea watu wa opposition kwamba eti hawawezi wakaona kitu kizuri kama vile housing levy wamekimbia mahakamani, na kuomba uweze kusikiliza.
Tuko na nchi nzuri ajabu. Mungu ametubarikia na nchi iko na wananchi wenye bidii, iko na hali ya anga nzuri, tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema nchi ya Kenya ni nchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa nchi karibu 200. Nchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya ndio nchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika, na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni nchi nzuri ama si nchi nzuri jameni? So mi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. Tumepanga mambo ya afya, tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya, hawataki. Tumesema tupange mambo gani, hawataki. Mi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi, hamutaki wa Kenya wapate matibabu, nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Si tupende nchi yetu jameni? So I am telling the great people of Kenya, please, we have a great country. God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland.
Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii hatua, jinsi ambavyo Wakenya zaidi ya 10,000 waliweza kufurika nyumbani kwake William Samoei Ruto kupokea chakula? Na unajua hii ni ishara kwamba katika taifa la Kenya uchumi umeharibika. Watu hawana uwezo kabisa wa kuweza kununua chakula chao wenyewe. Iwapo serikali ingekuwa imeunda uchumi kuwa sawa, haungeona Wakenya wakiwa wamepiga milolongo kama hii. Mtu anaamka saa 9 na mtoto kwa mgongo, mtoto maybe wa mwaka moja, miezi 9 kwa mgongo, kwenda kupokea chakula cha msaada. Ili taifa kweli liko sawa? Kama tungekuwa tunajiweza, haungekuwa unaona Wakenya wanaenda kupiga milolongo kama hii. Vile vile unajua kwamba hii ni honga ambaye anawapea ili waendelee kumpenda, lakini maendeleo ni zero. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea kwa matukio mengi tena zaidi. Tafadhali usije kuondoka. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.